Lakini nakutengenezea msingi leo. Ukiangalia kwenye Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 9, alafu wa 11 mpaka wa 14. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema hivi: Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka, angalia maneno, sadaka na dhabihu zinazotolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Angalia mstari wa 11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu, napenda hayo maneno, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, sio roho, mwili, basi si zaidi damu yake Yesu Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Angalia hayo maneno, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Anachosema ni nini? Kuna watu bado wanaamini, walikuweko na mpaka nyakati zetu za leo wako wanaamini kwamba ili kumfanyia Mungu ibada lazima kuchinja, na wanasisitiza kabisa lazima kuchinja, lazima kuchinja. Wanaambia chinja mbuzi, chinja ng'ombe, chinja, ili kumfanyia Mungu ibada, ufanikiwe kwenye biashara yako, ufanikiwe sijui kwenye nini. Wanasisitiza kuchinja wakiamini kwamba hiyo ni ibada kwa Mungu aliye hai. Lakini nataka nikwambie hivi, kwa mujibu wa maandiko, unaweza ukafanya hivyo ukachinja, ukiamini unamwabudu Mungu aliye hai. Lakini nataka nikwambie wewe humjui unayemwabudu. Utakuwa unafanya hivyo ukiabudu miungu mingine bila wewe kujua. Ukiaminishwa kwamba unamwabudu Mungu aliye hai, lakini kwa kufanya hivyo unaabudu usichokijua, unapelekwa kwa miungu mingine. Kwa sababu hapa anasemaje? Damu ya ng'ombe na mbuzi ya mafahali haikuweza kumtakasa mtu kwa jinsi ya rohoni, ilikuwa inaweza kusafisha kwa jinsi ya nje. Lakini damu ya thamani ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo ndiyo ambayo inatusafisha dhamiri zetu na matendo yaliyokufa. Matendo yaliyokufa manake uchawi, ufisadi, uzinaa, uongo, chuki, ndio inakwenda kuua dhamiri. Kwa hiyo inatusafisha. Kwa nini inatusafisha? Anasema ili tupate kumwabudu Yesu Kristo, tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Hujatakaswa na damu ya Yesu, hujamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo haya mafundisho ya kuwang'ang'aniza watu wachinje mbuzi ndipo wapate utajiri, wachinjwe mbuzi, sio mafundisho ya Mungu aliye hai. Ukifanya hayo ujue unapelekwa kwa miungu mingine. Hata kama anatajwa Yesu, lakini ujue unapelekwa kwenye miungu mingine. Hata kama anatajwa Mungu aliye hai, ujue unapelekwa kwa miungu mingine. Damu tuliopewa sio damu ya mbuzi na ng'ombe. Damu tuliopewa ni damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo, damu isiyo na mawaa, damu isiyo na dhambi, damu takatifu ambayo hiyo inaweza kukusafisha, ambayo hiyo inaweza kukupatanisha na ndugu yako. Kama ilitupatanisha na Mungu, inaweza kukupatanisha na mumeo, inaweza kukupatanisha na jirani yako. Ni damu ambayo ndiyo inatulinda na nguvu zote za giza. Ni damu ya Yesu Kristo, ndiyo damu ambayo inahukumu miungu Ya kila aina, unajua damu ya Yesu Kristo, wala sio damu ya mafahali, wala sio damu ya mbuzi. Ndio maana nataka kukwambia mtu wa Mungu, wale wote wanaochinja mbuzi, wanaochinja sijui